Kwa hizi mechi ndugu yangu bado mapema sana kuzirate. Mechi iliyopita tu ni hao hao na Simba walikuwa wanamtukana namba 10 wao. Lakini leo ndo ameibuka shujaa. Kwa hiyo angalau zifike raundi 6.
Nyosha maelezo, namba 10 ni upi ambaye alikuwa anatukanwa?
Sijui anaitwa Ahoua alifunga goli la 3 I mean.
Ahoua, anaitwa Ahoua, mnyama mtaalamu fundi wa mpira.
Anaitwa Ahoua, amefunga goli zuri of course, lakini unajua mchezaji kuwa MVP ya Ivory Coast sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi siamini kama hajui mpira, ila siamini pia kama anajua zaidi kama wachezaji wa Young Africans kina Stephane Aziz Ki, Chama na Prince Dube. Yaani anaweza akawa anajua je, daraja lake ni lipi? Hajafika daraja la hao washambuliaji na viungo leo kutajia kwenye usajili kwenye 10 wale walioenda kuwatafuta siku 11 angalau wamepata hata robo ya tofauti na msimu jana wameenda kusajili watu 20 wanakliki watu wawili. Kwa msimu huu kamati yao ya usajili nawapongeza kwa sababu angalau kwenye hata 11 wameangalau kuwapata wanne. Kwangu mimi Valentine naenda naye kuliko huyo Mukwala ambaye haruki, sijui haruki akimbii. Nadhani ni mshambuliaji ambaye wakizawa kwanza anafanya vizuri kwenye timu kubwa, pressure ameiepuka, ndio anapaswa kupongezwa kuliko kuanza kumuongelea mchezaji ambaye amepata goli la ndondokela.
Kwa kumalizia tu, picha kwa Simba ambao unaiona hiyo wakikutana na Yanga itakuwaje? Maana kama wamekuwa wa moto sana.
Wakutana na Yanga, sio wamekutana na Yanga mwezi huu brother. Yaani brother, wakutana na Yanga hawatacheza kama walivyocheza na Fountain Gate. Wakutana na Yanga hawachezi kama walivyocheza na Tabora. Washakutana na Yanga mwezi huu na bado Yanga akashinda na mpira mkubwa ukapigwa. Kwa hiyo nadhani hilo swala la kukutana litafika tarehe 19 afu utaona nani bora. Sio kwanza tarehe 19 ni mbali. Mimi siamini kama wanashinda mechi 6 mfululizo za ligi kuu. Yaani wakienda mkoani wakarudi da wakaenda mkoani. Kuna mechi hapo. Hauwezi ukampa pongezi Simba kwa sababu bado Yanga hajaja kwenye ligi. Anaweza kaja kwenye ligi, Simba si ana aggregate saizi ya magoli 7 kwenye ligi. Ameyashinda 3 dhidi ya Tabora, leo 4. Hayo ni magoli ambayo Young Africans yanapatikana kwenye mechi moja. Kwa hiyo yani huwezi kaongea kitu chochote kingine cha kuwasifia zaidi ya kuelezea tu ubora ulioonyeshwa na wachezaji kiwanjani na vitu kama hivyo. Kwangu mimi Simba bado wakitoka mkoani nitakuwa na majibu. Wakutana na aina ya wapinzani ambao mimi nawajua kama Prison, Kagera, nitakwambia kuna kitu. Lakini huyu mpinzani na mpinzani aliyepita ni wapinzani dhaifu na ndio aina ya mechi ambazo Simba akikutana na wapinzani wa namna hiyo anakuwa fresh. Kwema.
Mchezo umeuonaje? Wekundu wa Msimbazi wanamgaragaza mtu kwenye dimba la KMC.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kama mchezo kuanzia unaanza mpaka unaisha ulikuwa upande wa Simba. Simba amedominate game kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Yaani hii mechi ingeweza kwenda hata 180 na bado wasiweze kupata goli wale Fountain Gate, kwa sababu huioni mipango ya goli, mipira yote ikifika kwa viungo wao huioni ikienda kwa washambuliaji. Kwa nadhani Simba ndio ilikuwa timu bora kiwanjani leo na imedeserve kushinda.
Tumeona muunganiko wa Simba ambao ulikuwa unazungumzwa mara nyingi, sasa hivi umeshakaa.
Wewe una uhakika muunganiko umekaa? Hizi ndio aina ya mechi ambazo Simba ukimpa anakuwa Man City. Alafu kuna aina za mechi ambazo Simba akizicheza ndio utajua Simba ameimarika au hajaimarika. Mpinzani huyu ni dhaifu, mpinzani aliyepita ni dhaifu, kiwanja ni kama almost capacity ni ya kwao, kuanzia kwenye mashabiki kila kitu. Hatujajua kwenye changamoto ya viwanja vingine vigumu itakuwaje, ila kwa hii michezo miwili wapinzani waliokutana nao ni wapinzani ambao wamenyong'onyea, wamenyong'onywa. Nasikia hii timu haina mchezaji hata mmoja wa kiinternational. Kagera wana international wengi, uje uniambie Singida nini Fountain Gate inaitwa wakosi washambuliaji wa kimataifa ambao sisi tunawajua hapa katikati wameachwa na hivi vilabu vikubwa. Mechi iliyopita pia ya Tabora ni kama watu wali usajili, sijui unasikia Yakuba hawajasajiliwa, unasikia sijui Makambo hajasajiliwa. Nadhani hizi sinema zikiisha mzunguko wa 5, wa 6, wa 7 tunaweza tukairate Simba, lakini kwa hizi mechi ndugu yangu bado mapema sana kuzirate. Mechi iliyopita tu ni hao hao na Simba walikuwa wanamtukana namba 10 wao, lakini leo ndo ameibuka shujaa. Kwa hiyo angalau zifike raundi 6.
Nyosha maelezo, namba 10 ni upi ambaye alikuwa anatukanwa?
Sijui anaitwa Ahoua alifunga goli la 3 I mean.
Ahoua, anaitwa Ahoua, mnyama mtaalamu fundi wa mpira.
Anaitwa Ahoua, amefunga goli zuri of course, lakini unajua mchezaji kuwa MVP ya Ivory Coast sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi siamini kama hajui mpira, ila siamini pia kama anajua zaidi kama wachezaji wa Young Africans kina Stephane Aziz Ki, Chama na Prince Dube. Yaani anaweza akawa anajua je, daraja lake ni lipi? Hajafika daraja la hao washambuliaji na viungo niliokutajia. Lakini kwa uchezaji kama ameweza kuwa MVP ya Ivory Coast, mchezaji mzuri, acha tuone muda utaongea zaidi. Mechi iliyopita katukanwa, leo kaimbwa. Hujui mechi inayokuja itakuwaje, lakini kwangu mimi ni mchezaji ambaye ni mzuri lakini sio daraja la juu kabisa.
Tumeona ile kevu ile mpaka goli linaingia. Ufundi.
Yaani speaking out na hilo goli alilolifunga ni goli zuri, hata angefunga kiungo mwingine, angefunga hata winga, angefunga hata nani, hata mshambuliaji, ungelisifia. Kwa goli la leo yes, Amefunga goli zuri na amekuwa na mechi nzuri. Ameassist mara mbili, amefunga mara moja. Acha tu subiri nini kitatokea huko mbele.
Kuna Debora hujamzungumzia Debora. Na wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Debora mchezaji mzuri. Debora mchezaji mzuri ndugu yangu. Nishakwambia Simba wana wachezaji wazuri, ila ile chemistry ya timu yao, muunganiko ndio bado. Kwa sababu Debora sio kama Sadio Kanouté. Debora kuna kitu ameimprove zaidi. Kwa hiyo nadhani hizo sajili mbili, huyo namba 10 Debora, na kuna beki kabla ya kuanza kucheza huyu beki Mtanzania alikuwa anaitwa Karabushe Mwa. Acheza vizuri. Nadhani Simba this time kwenye usajili kwenye 10 wale walioenda kuwatafuta siku 11 angalau wamepata hata robo ya tofauti na msimu jana wameenda kusajili watu 20, wanakliki watu wawili. Kwa msimu huu kamati yao ya usajili nawapongeza kwa sababu angalau kwenye hata 11 wameangalau kuwapata wanne watatu.
Umeamua kuwapongeza Simba kwamba wamesajili vizuri.
Sasa wewe hilo swali lako unalosema nimeamua kuwapongeza, mimi siwezi nikawapongeza Simba, nimeongelea uhalisia. Nawapongeza kwa kitu gani? Sasa hizi timu ya kupongeza moja ya Young Africans, ligi inavyoendelea sasa hivi tayari ana ubingwa ngao ya jamii, hajafungwa mchezo wowote wa kimashindano, si ndio? Mpaka sasa hizi hajacheza kwenye ligi. Hauwezi ukampa pongezi Simba kwa sababu bado Yanga hajaja kwenye ligi. Anaweza akaja kwenye ligi, Simba si ana aggregate saizi ya magoli 7 kwenye ligi. Ameyashinda matatu dhidi ya Tabora, leo manne. Hayo ni magoli ambayo Young Africans yanapatikana kwenye mechi moja. Kwa hiyo yani huwezi kaongea kitu chochote kingine cha kuwasifia zaidi ya kuelezea tu ubora ulioonyeshwa na wachezaji kiwanjani na vitu kama hivyo. Kwangu mimi Simba bado wakitoka mkoani nitakuwa na majibu. Wakutana na aina ya wapinzani ambao mimi nawajua kama Prison, Kagera, nitakwambia kuna kitu. Lakini huyu mpinzani na mpinzani aliyepita ni wapinzani dhaifu, na ndio aina ya mechi ambazo Simba akikutana na wapinzani wa namna hiyo anakuwa kama Man City.
Akaunti ya Mukwala imeanza kusoma.
Achana na Mukwala bwana, tumzungumzie hata bwana mdogo yule Joseph nani Kusegeka, Valentine Mashaka. Anajua mpira, amecheza dakika chache amefunga. Kwa hiyo Mukwala mechi zote mbili ameanza, hata goli la leo kakosa tayari mawili, ndio akaja akapata moja na baadaye akaendelea kukosa. Nadhani tujikite zaidi kumuongelea mchezaji mzuri kuliko kumuongelea huyo Mukwala.
Kwa Valentino na Mukwala wanasema Valentino amewaka.
Naanza na Valentino, amecheza dakika chache na magoli, unaona kabisa mchezaji mwili wake unalitaka goli. Tofauti na Mukwala mpaka zije 3, 4, 5 afungi. Kuna siku utacheza na Prison Samora afu utapata nafasi mbili, mshambuliaji umekosa, mechi inaisha umefungwa. Kwa kwangu mimi Valentino naenda naye kuliko huyo Mukwala ambaye haruki, sijui haruki akimbii. Nadhani ni mshambuliaji ambaye wakizawa kwanza anafanya vizuri kwenye timu kubwa, pressure ameiepuka, ndio anapaswa kupongezwa kuliko kuanza kumuongelea mchezaji ambaye amepata goli la ndondokela.
Kwa kumalizia tu, picha kwa Simba ambao unaiona hiyo wakikutana na Yanga itakuwaje? Maana kama wamekuwa wa moto sana.
Wakutana na Yanga, sio wamekutana na Yanga mwezi huu brother. Yaani brother, wakutana na Yanga hawatacheza kama walivyocheza na Fountain Gate. Wakutana na Yanga hawachezi kama walivyocheza na Tabora. Washakutana na Yanga mwezi huu na bado Yanga akashinda na mpira mkubwa ukapigwa. Kwa hiyo nadhani hilo swala la kukutana litafika tarehe 19 afu utaona nani bora. Sio kwanza tarehe 19 ni mbali. Mimi siamini kama wanashinda mechi 6 mfululizo za ligi kuu. Yaani wakienda mkoani wakarudi da wakaenda mkoani, kuna mechi hapo wanaangusha alama. Kuna mechi wanaangusha alama ndugu yangu. Yaani kuna mechi wanaangusha alama.
Simba hao.
Sasa hizi ni mapema sana kuiongelea Simba. Sio mashabiki wenyewe wa Simba wanaelewa sasa hizi hauwezi ukaiongelea Simba kwa huko kwa sababu trip shamba, trip gereji. Juu jana wamemtukana hao, leo wametoka wanamsifia wote. Kwa hiyo ni mechi ambazo bado mwendelezo hajaupata. Kuna wachezaji kweli wameonyesha viwango. Fernandez unaona kabisa mali imo mguuni, mchezaji anacheza vizuri, lakini timu nzima bado ndugu yangu. Yule Kijili naye anafanya kazi kubwa akipiga kwenye cross ndugu yangu. Cross sijui anazipigaga wapi, sijui angaliagi mbele. Nadhani wana wachezaji tu daraja la kati, sio wa ukubwa kiasi hicho.
Bwana kushukuru.
Shukrani.